Waislamu, Qur'ani mmeipuuza, hamuitaki. Wallahi nakuambieni, naomba hii Rubeya TV warushie. Waislamu kwenye Qur'ani hamuitaki Qur'ani, mnaipuuza Qur'ani. Wallahi mnaipuuza Qur'ani. Hii inazungumza from my heart. Waarabu wanasema misamimi galbi. Mmeipuuza Qur'an, hamuitaki Qur'an, hamuipendi Qur'an. Hapa tumewaiteni leo kwenye mashindano because kwa sababu hapa kuna masomo ya because you know yesterday how are you welcome friend what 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 what, lakini tukiwaita kule madrasa hamji. Why? Because nasema Qur'ani haina ajira. Who told you? Qur'ani haina ajira. Kwa hiyo maana maustadhi wa Qur'ani wanazeeka mapema, kwa sababu ana karibuni miezi 3 hajawahi kula vitamin C. Mwalimu wa madrasa anaonekana babu, kumbe bado kijana. Qur'ani haina thamani. Hii inakuelezeni Waislamu, na mpaka maimamu wenu wanaishi kama mabogaboga tu, hawana thamani maimamu, sababu ya Qur'ani. Wallahi nazungumza hivi, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairukum, mbora.